Shoka. Tena kuelea kwa chuma cha shoka. Nyakati za nabii Elisha, maandiko yanasema katika Wafalme wa Pili, Elisha alikuwa na kile ambacho kinajulikana leo kama chuo cha Biblia. Elisha katika chuo hiki alikuwa anawafundisha wana wa manabii waweze kulifahamu neno la Mungu ili hatimaye wao nao wapate kuwa manabii kama yeye. Hawaliitwa wana wa manabii, wanafunzi katika chuo hiki. Kulikuwa na mabweni. Nyakati zile mabweni yalikuwa na mabweni yao yalikuwa yamejengwa tu kwa miti, na baada ya kujengwa kwa miti, miti hiyo inakandikwa namna fulani kama nyumba nyingine tunazozijua leo, ndio wanaezeka namna hiyo. Sasa watu wakawa wanapenda kujifunza neno la Mungu kiasi kwamba mabweni yakawa hayatoshi, wanafunzi ni wengi, wengine wanalala nje, bado hawataki kutoka, wako tayari kusoma hata kama hawalali ndani. Lakini ikawa hali ni nzito, wengine wananyeshiwa na mvua. Wakamjia Elisha nabii, wakamwambia, Bwana, tunakusihi utupe tu ruhusa, sisi tuko tayari kujenga mabweni mengine ya kututosha. Tupe ruhusa twende tukakate miti, ikiwa jambo hili linakuwa napata kibali kwako, twende tukakate miti kando kando ya mto Yordan. Majira haya mto Yordan ulikuwa unafurika sana maji, kiasi kwamba maji yakifurika yanapita hata kwenye kingo zake za kawaida, na yanakuja na tope jingi sana, na hivyo yalikuwa ni machafu sana maji katika majira haya. Sasa wakasema tupe tu ruhusa twende tukakate miti kando kando ya huo mto. Sasa hakukuwa na mashoka, hakukuwa na vifaa vya kuweza kukatia miti pale shuleni. Wakasema tutakwenda kuwazima. Wakaenda kuwazima. Wakaenda kuwazima mashoka katika maeneo yote yanayozunguka ile shule. Wakamwambia, Bwana wetu Elisha, tunakwenda kukata miti. Akasema nitakwenda pamoja nanyi, nimewapa kibali chote. Wakaenda. Walipokuwa wanakata miti, watu wamekaa juu ya miti, na ni miti iko kando kando tu ya mto mkubwa uliofurika. Sasa mmoja kati ya wale waliokuwa wanakata miti, chuma cha shoka kikachomoka kutoka katika mpini wake. Kilipochomoka kutoka katika mpini wake, sasa akaanza kulia. Akasema, mtumishi wa Mungu, umetufundisha tuwe na ushuhuda, umetufundisha tuwe na tabia njema ambayo itawafanya watu wanaotuzunguka kuamini hili neno tunalolihubiri. Sasa nimeenda kuwazima ili shoka. Nitaendaje kumwambia yule mwenye shoka kwamba kile chuma cha shoka kimepotea? Maana kilipochomoka kile chuma cha shoka kikaingia moja kwa moja kwenye mto. Mto huo tumefahamu mpaka sasa ulikuwa na maji mengi yamefurika na yanakuja na tope katika mafuriko yake. Kwa hiyo huwezi kuona kwa namna yoyote ndani, na vile vile kulikuwa na sehemu nyingine nyingi, hasa kando kando ya miti kulikuwa na ile miti ambayo inakuwa kama kamba kamba nyingi ile inayoota katika mto. Ndio hali ya mto Yordan ulivyokuwa. Sasa chuma cha shoka kimeanguka kwenye maji, maji yenye tope, ina maana tope chini jingi, chuma kimeenda kuzama kabisa kule chini katikati ya miti miti ambayo iko kama kamba kamba. Sasa anamwambia, bwana wangu Elisha, nitaenda kusema nini nikiwaeleza kwamba kile chuma kimepotea? Kutakuwa na ushuhuda gani? Hakuna jambo lolote la kufanya kweli katika hili. Akaamini bado Elisha akiomba kile chuma cha shoka kinaweza kupatikana. Katika Wafalme wa Pili sasa sura ya 6, twende pamoja katika Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6, tuangalie kwa haraka yale ambayo tumeyaona mpaka sasa. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari ule sasa wa kwanza mpaka mstari ule wa 7, maandiko yanasema. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi, mahali tukaa hapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutoe huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, Nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordan wakakata miti. Lakini mmoja wapo alipokuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile nilikiazima, nitasemaje? Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akanyosha kidole pale ndipo kilipoanguka, pale kimechomoka, kikaangukia pale, kikaangukia pale. Ehe, ikawaje? Ikawaje? Elisha akaomba. Alivyoomba, Bwana akamwonyesha kwamba la kufanya, kata kijiti. Akakata kijiti tu, kijiti kidogo tu. Alipokata kijiti, wapi kimeanguka? Pale. Kale ka kijiti kadogo alikokata, akakatupa pale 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 hapo, akatupa kakijiti hapo pap. Alipotupa kakijiti kale pale, Biblia inasema akakata kijiti akakitupa pale pale, chuma kikaelea. Katika tafsiri ya Kiingereza inatoa vizuri maana halisi kutokana na lugha ya asili. Inaandika hapo, and the iron did swim. Maana sio tu kuelea, lakini kile chuma kikatoka kule chini halafu kikaelea. Baada ya kuelea kikaswim, yani kikaogelea, kikatoka kule mbali kikaogelea, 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 kikaogelea mpaka kabisa kando kando pale walipokuwa. Alafu mtumishi wa Mungu akamwambiaje? Akamwambia, akasema kiokote. Basi akanyosha mkono tu hivi akakitwaa. Haleluya, haleluya! Akanyosha tu mkono akafanya nini? Akafanya nini? Kirahisi namna hiyo. Sasa chuma cha shoka katika hali ya kawaida kikianguka kwenye maji inakuwaje? Kina uwezo wa kuelea? Katika hali ya kawaida tuliyoizoea, chuma cha shoka kina uwezo wa kuelea kwenye maji, kikaelea kikatembea tembea namna hiyo kama karatasi. Kinaweza? Kinaweza? Alikuwepo mtu mmoja, yeye akasema kinaweza. Alikuwepo mtu mmoja akasema Yesu habadiliki, Mungu habadiliki, yeye ana uwezo wote, anaweza kukifanya chuma cha shoka kitoke kule ndani. Mtumishi wa Mungu Elisha akachukua kijiti tu akakitupa pale, pa, tayari kile kijiti kikawa kama sumaku, kikachomoa kile kichuma kilikokuwa kwenye tope, kikakileta mpaka juu, halafu kikaamuriwa ogelea. Wako watu walioomba pale, ogelea, ogelea mpaka pale kilipofika pale kikasimama. Haya, niokoteni. Kikaokotwa. Kaka zangu, dada zangu, Mungu leo anasubiri kuona kama wako watu wanaoweza kuamini kwa mkono wa Mungu ambao hakuna mfano wake, chuma cha shoka kinaweza kuelea. Pale ambapo katika kawaida ya kibinadamu inaonekana haiwezekani, maandiko yanasema yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Yeye anaweza kufanya chuma cha shoka kuelea. Kaka zangu, dada zangu, kuna mambo fulani katika maisha yetu yako kama chuma hiki cha shoka, yanaonekana kabisa yamezama kwenye tope, mahali ambapo hayawezi kuibuka tena kule, yakaja kwetu. Wakati mwingine ni afya. Afya yetu pale mwanzo nafuu, lakini sasa miaka imepita, imedorora kiasi kwamba tumebaki mifupa tupu. Tumekuja hapa tukiwa kwenye magodoro, tumekuja hapa tunatembelea magongo, tumekuja hapa ni mauti, mauti tu, ni harufu ya mauti iko kwetu kwa sababu ya kansa, kwa sababu ya ukimwi, ni harufu harufu tu ya mauti. Ni afadhali pale ugonjwa ulipoanza, lakini sasa inaonekana kabisa afya ile imezama. Kwa hiyo tunaanza kufa, tunaanza kuwaza kufa tu, tunaanza kuwaza kufa. Huenda unaangalia kipindi hiki cha television na unawaza kufa, unawaza tu jinsi utakavyokurithi mali zako. Ni kama afya imezama.
Madaktari wamesema huwezi kupona tena. Oh, yuko Yesu anayeweza kuibua chuma cha shoka hapa leo na kikaelea, kikaogelea, kikaja kwako katika jina la Yesu. Hata kama afya yako imezama kiasi gani, umekwenda kwa madaktari, waganga chungu mzima, wamesema haiwezekani. Ndiyo, kwa namna ya kibinadamu, kwa wanadamu hilo haliwezekani, lakini kwa Mungu asiyebadilika, mwenye uwezo wote, yote yanawezekana. Lakini anataka tuamini tu kwanza, habadiliki. Ni yule jana, leo na hata milele. Uwezo wake uko pale pale. Tena anaweza kufanya yasiyowezekana kwa wanadamu. Kuna kitu gani ambacho unakifananisha na chuma cha shoka kimezama? Ni nini? Wakati mwingine mume wako amepotelea mbali kabisa na wewe, uwezekano wewe kurudi ni kama chuma cha shoka kuzama. Huko aliko amekwisha zaa watoto kwa yule kahaba, na wewe hukuwahi kuzaa naye, ni kama chuma cha shoka kimezama. Amekwisha funga harusi, ameshafunga ndoa na huyo mwingine, ni kama chuma cha shoka kimezama. Leo nasema kitaelea. Leo nasema kitaelea. Leo nasema kitaelea. Ni nini? Inaonekana hakuna matumaini kabisa ya kupata mtoto. Tangu mtoto wako ni kipofu, hujaweza kuona. Tangu mtoto wako ni kiziwi, hujaweza kusikia. Matumaini ya kusikia yamepotea, matumaini ya kuona yamepotea. Imekuwa ni sehemu ya maisha yako. Nasema kipofu leo kaa tayari kuona, kiziwi kaa tayari kusikia. Acha kufikiri fikiri, oh, mimi na ukimwi siwezi kupona. Huwezi kupona nini? Wewe hujafa. Lazaro alikuwa amekwisha kufa, maiti siku 4 kaburini, na bado Yesu akasema Lazaro njoo huku nje, akafufuka. Sembuse wewe ambaye hujafa. Mshike mkono jirani yako, mwambie sembuse wewe ambaye hujafa. Ngeukie mwingine vile vile, mwambie sembuse wewe ambaye hujafa. Chuma chako cha shoka kitaelea. Nasema chuma chako cha shoka kitaelea. Fedha zimepotelea mbali na wewe kabisa. Unajitahidi kufanya biashara lakini hakuna chochote kinachofanikiwa. Fedha zimepotelea mbali, ni kama chuma cha shoka kimezama. Oh, leo kitaelea, kitaogelea, kitakuja kwako. Fedha zitakuja kwako, kila kitu kitakuja kwako. Oh, piga kelele kama unaamini, sema amen. Sema amen. Kaka zangu, dada zangu, oh, kama alivyokuwa Elisha, alivyokuwa naamini, alitupa kijiti tu, akakitupa kijiti katika hali ya kawaida. Huoni connection, wanavyosema Waingereza, huoni connection, huoni inawezekana, inakuwa kuwaje kijiti kitupe kwenye maji halafu kiweze kuibua lile chuma cha shoka kutoka chini, inakuwa kuwaje? Inaonekana no connection, hakuna uhusiano. Ndio nitakwambia muda mfupi ujao, weka mikono pale unapoumwa, ukiangalia unaweka tu mikono hivi, ukimwi utaponaje? Ni no connection. Ndio miujiza ya Mungu inavyofanyika, ndio miujiza ya Mungu inavyofanyika, ndio miujiza ya Mungu inavyofanyika. Kama unaamini piga kelele amen, piga kelele amen. Ukiangalia utaona ni afadhali ningekuwa pamoja na mtumishi wa Mungu akaniombea akaniwekea mikono kwenye kichwa. Sasa sembuse kwenye television, mimi niko mbali, naona kipindi hiki kwa mbali, itakuwaje? Inaonekana no connection. Ndio miujiza ya Bwana Yesu inavyokuwa, ndio miujiza ya Bwana Yesu inavyokuwa. Tupa kijiti, tayari chuma cha shoka kinaelea, kinaogelea. Labda una umri sasa miaka 47, 52, umekata tamaa ya kuolewa, ni kama chuma cha shoka cha kuolewa kimezama. Nani atanioa mimi miaka 52? Leo chuma hicho kitaelea. Hata mzee ana saizi yake, nasema hata mzee ana saizi yake. Hey. Matumaini ya kupata mchumba yamepotea. Ni uchumba ni kama umekata tamaa, ni kama kitu kimezama. Leo mchumba huyo atatolewa kule chini, ataelea, ataogelea, atakuja kwako. Haleluya!
Uko tayari kupokea mafanikio sasa? Uko tayari kupokea mafanikio sasa? Nataka kuomba kama Elisha. Nataka kuomba kama Elisha. Wangapi wanaamini leo ni siku yao kupokea miujiza? Nikisema inuka, tupa magongo, anza kutembea, fahamu inawezekana. Fahamu inawezekana. Nikisema kwa jina la Yesu mapepo hama. Mapepo ni nini? Chuma cha shoka hapa kinaelea, sembuse mapepo subiani maimuna kutoka. Oh, Yesu habadiliki. Ni yule jana na leo na hata milele.
Asante.
Asante kwa kunipa nafasi nyingine ya kuzungumza na wewe. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi hiki. Ukiweza ungana pamoja nami live, yani uso kwa uso, katika ibada ya saa maajabu katika kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Mwenge, Dar es Salaam, Jumapili hii. Tukutane tena katika kipindi hiki hapa hapa wakati kama huu wiki ijayo. Mungu akubariki. Bye bye.